Eneo lingine, Mheshimiwa Rais, ni katika mifumo. Mifumo katika taasisi nyingi imeimarika, usajili kuanzia BRELA, malipo, uhamiaji, vibali vya kazi, na kubwa ambalo lilikuwa limekwama kwa miaka yote ni ya electronic single window. Na kipekee tunampongeza katibu wetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, tumefanya naye kazi kwa karibu katika kuhakikisha tunasukuma na swala hili la kuwa na mifumo, na amekuwa akitupa taarifa kila wakati, tunamshukuru sana. Eneo lingine, Mheshimiwa Rais, ni ya kuleta Wizara ya Uwekezaji ndani ya ofisi yako. Tuna imani kabisa hili litasukuma kwa haraka na kuondoa usumbufu na ukiritimba ambao umekuwa umechukua muda mwingi kwa wawekezaji kuzunguka katika mawizara katika kutafuta fursa za uwekezaji. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa hatua na maamuzi magumu uliyoyachukua ya kuikaribisha sekta binafsi katika uendeshaji wa bandari. Mheshimiwa Rais, uzembe, inefficiency ni biashara kubwa sana hapa kwetu Tanzania. Inefficiency inawapatia watu mabilioni kupitia bandari. Bandari zinazotuzunguka, competing port, zinafaidi kwa kiasi kikubwa kutokana na uzembe na inefficiency ambayo ipo, na inachochea rushwa na inaongeza gharama. Sisi tuko na wewe katika hili. Mheshimiwa Rais, miaka 15 iliyopita sisi tuliopo kwenye sekta ya bandari kama Walvis Bay na Beira tulikuwa tunaziita bandari za majahazi, lakini leo ni bandari washindani, na zote hizi zimeteka advantage ya Tanzania kuwa na inefficiency. Mheshimiwa Rais, bandari ya Dar es Salaam imekuwa stagnant kwa miaka mingi katika kipindi cha muda mrefu. Katika nchi ambazo zinatuzunguka ambazo ni takriban 8, tumeshindwa kuvuka hata tani milioni 6 kuzihudumia nchi hizi, pamoja na fursa kubwa ya tani zinazokadiriwa kuwa milioni 30 zilizopo kwenye nchi hizi ambazo tungeweza kuzipata. Hii ni kutokana na inefficiency ambayo ipo, kutokuwa na mifumo, uwekezaji ambao hauendani na karne ya 21. Mheshimiwa Rais, it is high time kwa sisi to challenge our conventional thinking and innovatively use our resources kama bandari to drive positive change. Mheshimiwa Rais, dunia especially kwenye supply chain imeshakimbia. Mnyororo wa usafirishaji sasa hivi duniani unahitaji mtu anayeweza kutengeneza ecosystem inayotoa huduma ya end to end, kuanzia kutafuta mzigo ulipo, kusafirisha, kuhifadhi mpaka kufikisha kwa mteja. Na ni lazima katika kufanya hilo upate mtu mwenye rasilimali watu, mwenye fedha, mwenye teknoloji, lakini kikubwa zaidi mwenye mtandao katika nchi zote duniani. Tuna imani kubwa Mheshimiwa Rais, umefanya mambo mengi makubwa na hatuna wasiwasi sisi kama private sector. Miongozo yako utakayoitoa ya kusimamia jambo hili katika majadiliano Litakwenda kuleta mageuzi makubwa kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, na tunaomba isiishie hapo. Tuna mataasisi kama TAZARA ambayo yaliundwa kuweza kusafirisha mizigo tani milioni 5 kwa mwaka, lakini mpaka leo yanasafirisha chini ya tani milioni 1. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, uangazie pia maeneo mengine, na hili jambo sisi tuko na wewe bega kwa bega, na siku zote tumekuwa na wewe. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, naomba nikiri kwako. Wiki hii imekuwa wiki ngumu sana kwangu baada ya kupata taarifa kuwa umeitisha kikao hiki. Niliwaambia wafanyabiashara wenzangu na viongozi wa sekta binafsi, tunakwenda kumwangalia vipi Mheshimiwa Rais ambaye amefanya kazi kubwa kuboresha mazingira ya biashara. Ametembea dunia yote kuitangaza nchi kuwa pahala salama pa kuwekeza. Ametufungulia masoko, ametuondolea vikwazo. Tulikuwa tunafungiwa akaunti zetu benki, sisi wafanyabiashara tunaletewa assessment na TRA zisizolipika. Taasisi za udhibiti, task force nyingi, zote hizo umeziondoa. Sasa imekuwa vipi sisi wafanyabiashara tunaanza tena kufunga maduka yetu na wengine kuandamana? Hili limenisumbua na naomba nikiri kwako. Mheshimiwa Rais, tunayo mabaraza ya majadiliano kati ya serikali na sekta binafsi kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya mikoa hadi kwenye ngazi ya wizara, ministerial dialogue. Umetufungulia milango muda wote wa majadiliano katika ngazi hizi. Tumeulizana structured dialogue zimeshindwa vipi kutatua changamoto hizi ambazo zinajitokeza. Nini kimeshindikana? Wataalamu tunao, teknolojia zipo ambazo zinaweza kusaidia kupata solution ya changamoto hizi mpaka mambo yanafika kwa viongozi wakuu wa kitaifa. Mheshimiwa Rais, yapo mambo mengi ambayo tunaomba kuishauri serikali kuyaangalia na kuyawekea kipaumbele ili kuondoa changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara na zile ambazo zinaanza kuibuka. Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza ni kufanyia marejeo mfumo mzima wa kodi na tozo. Mheshimiwa Rais, tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2019 katika kikao cha Baraza la Biashara la Taifa, Waziri wa Fedha wakati ule ambaye sasa ni makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Isidori Mpango alitoa ushauri kwa baraza kuhusu uhitaji wa kufanya tathmini ya mifumo ya kodi. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba kumnukuu. Mheshimiwa Rais, mimi nafikiri kwamba mfumo wetu wa kodi na tozo umekuwa kuukuu. Kama nakumbuka vizuri, mara ya mwisho kama taifa tumefanya a comprehensive review ya mfumo wa kodi, tozo, mapato yote ya serikali na matumizi ilikuwa mwaka 2009. Ninavyoona mimi sasa uchumi umebadilika na tunaendelea kutumia mfumo ambao ni out of date, na ndiyo maana malalamiko ni mengi sana. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Rais, katika kikao cha 12 cha TNBC chini ya wenyekiti wako tuliwasilisha pendekezo la kufanyia marejeo ya mfumo wa kodi. Wasilisho hilo lilitolewa na PST wa wakati ule ambaye sasa ni gavana wa Benki Kuu, Mheshimiwa Tutuba. Mheshimiwa Rais, uliridhia ukatoa maelekezo ya jambo hilo kufanyiwa kazi kwa haraka ili kuondoa kero za kodi na tozo. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa azimio hili umekwama na umekuwa ni chanzo cha changamoto nyingi zinazojitokeza za kikodi na usimamizi wake, hivyo kusababisha migogoro. Mheshimiwa Rais, tuna imani kubwa utekelezaji wa azimio hili ambao uliutolea maelekezo kuangalia ungeweza kutatua na kuangalia viwango vya kodi, usimamizi wake pamoja na mifumo kama EFD na mingine. Mheshimiwa Rais, tunaomba kuleta kwako tena ombi letu la kuomba uharakishwaji wa marejeo ya mfumo wa kodi, mapato na matumizi ya serikali. Ikikupendeza, muda maalum wa utekelezaji utolewe kwa taasisi itakayosimamia jambo hili ili kuondoa malalamiko na changamoto zinazojitokeza. Nakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, tunashauri serikali uzingatiaji hasa kwa mamlaka ya mapato, uzingatiaji wa taratibu za kimataifa zinazotumika katika biashara za kimataifa, kuanzia kwenye ununuzi wa bidhaa nje ya nchi, katika nchi husika, usafirishaji maana ya shipping, pamoja na taratibu za kiforodha kwa maana ya customs. Mheshimiwa Rais, naomba nitolee mfano changamoto iliyojitokeza pale Kariakoo. Mheshimiwa Rais, ni practice ya kimataifa katika biashara ya kimataifa na usafirishaji kwa watu mmoja, wawili, hata 100 kununua mzigo, kumpatia wakala, na wakala huo akaukusanya kwa pamoja akauweka kwenye kontena moja kwa maana ya consolidation. Wakala akausafirisha mzigo huo mpaka kwenye nchi husika kwa maana ya Tanzania, na akafika Tanzania, kila mtu akampa dokumenti yake kwa maana ya deconsolidation. Wakala huyo huyo akakusanya tin za wateja wake wote 100, akaenda forodha akawalipia kodi kwa kutumia tini zao, na mfumo ukasoma kila mzigo aliyouingiza na kiasi cha pesa alicholipia kwa kila mhusika. Hiyo ni practice ya kimataifa. Na akachukua mzigo wake akaenda kuhifadhi popote anapoweza kuhifadhi, na baadaye akauza, na mfumo ule wa forodha ukasomana na mfumo wa kodi za ndani wakati anauza. Nafikiri hili ni jambo, ni practice ya kimataifa ambayo inatumika kwa nchi zote, kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wote wanaofanya biashara hii. Tunao pia utaratibu wa namna ya kusajili maghala, bonded warehouses. Kwenye sheria yetu ya forodha ambayo tumeiridhia, kwa wale wenye uhitaji wa kupeleka na kutunza mizigo kwenye maghala maalum ambayo huwa yanasajiliwa na mamlaka ya mapato na yanakuwa chini ya usimamizi wa mamlaka ya mapato, na ndiyo inayorekodi kinachoingia kwenye ghala husika na kinachotoka, kwa sababu kinakuwa hakijalipiwa ushuru. Lakini kwa wale ambao wanakuwa wamelipia ushuru bandarini, hawalazimiki kupeleka mzigo huo kwenye maghala. Hii ni practice ya kimataifa, ipo, na sisi tumeridhia na tumesaini makubaliano kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Ni changamoto kubwa katika usimamizi wa kodi kama hakuna record katika uingizaji wa mizigo bandarini, kujua ni nini amekiingiza kwenye ghala na nini amekiuza. Tunaishauri TRA iimarishe mfumo wa forodha na usomane na mfumo wa kodi za ndani katika mauzo.
Ni changamoto kubwa pia kwa TRA kwenye usimamizi wa maghala ambayo wameanzisha nje ya utaratibu wa sheria ya forodha za Afrika Mashariki, ambao unawataka wenye maghala yote wayasimamie wao wenyewe watumiaji badala ya TRA kuyasimamia. Wafanya biashara wengi wadogo wadogo, Mheshimiwa Rais, hawana maghala rasmi. Wengine wanahifadhi bidhaa zao majumbani. Wenzetu katika nchi jirani ya Rwanda walikuwa na changamoto hii na waliipa kampuni ya DP World kujenga maghala makubwa ya kisasa pale Kigali. Lakini na wawekezaji wa ndani wa Rwanda walienda kujenga maghala makubwa kwenye mipaka na Kongo kwa ajili ya wafanyabiashara kama wa Kariakoo ambao wanaingiza mizigo kwenye maghala na wanatoa kwa utaratibu na kuuza kwenye nchi jirani kama DRC. Sekta binafsi kupitia TPSF tupo tayari kushauri katika jambo hili. Mheshimiwa Rais, jambo la tatu ni matumizi ya teknolojia na kuhakikisha mifumo inasomana katika changamoto zetu, katika kutatua changamoto zetu ili kupunguza mzigo kwa serikali, hasa TRA katika usimamizi wa mapato. Kazi inayofanywa na TRA ya kufuatilia mlipa kodi mmoja mmoja mguu kwa mguu inaweza kufanywa na mifumo ya kisasa kwa ufanisi na kupunguza malalamiko na kuondoa rushwa. Tunaomba sana katika hili TRA wasaidie katika kuweka mifumo ambayo inaweza kusaidia kupunguza kelele. Jambo la nne, Mheshimiwa Rais, ni kutumia structured platform za majadiliano ambazo zipo kwa kuhusisha taasisi mwavuli kama TPSF ambayo ina wataalamu wa kila sekta na ina mashirikiano na wataalamu wa ushauri wanaoaminika kimataifa, Big Four kama PwC, Ernst & Young, KPMG, Deloitte na wengine ambao wanafanya kazi kwa karibu na TPSF na tumekuwa tukiwatumia katika mawasilisho na mapendekezo mengi ya sheria na sera mbalimbali. Hii itaondoa culture ambayo imeanza kujengeka miongoni mwetu ya kujadiliana kwenye unstructured platform ambazo wakati mwingine zinafanyika kwa hisia na lugha kali. Mheshimiwa Rais, jambo la tano ni kuwatambua wafanyabiashara wachache, na katika hili nimezungumza na viongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania JWT na viongozi wa Kariakoo, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais wako hapa kuwabaini wale wachache ambao wanaharibu taswira ya wafanyabiashara wengi na hivyo kusababisha serikali kutumia nguvu nyingi. Wapo baadhi ya wafanyabiashara ambao imekuwa ni kawaida kwao mteja anapoenda kununua mzigo anampa risiti pungufu au hawatoi risiti za EFD, wanatumia ujanja ujanja. Kwa hiyo hili tunakuomba Mheshimiwa Rais lichukuliwe hatua kali kwa hawa wachache ambao wanaharibu taswira nzima ya sekta binafsi. Tunashauri pia vitengo vya utafiti vya Wizara ya Fedha na Mamlaka ya Mapato viimarishwe kwa kuwa na wataalamu waliobobea katika masuala ya kitaalamu kama international trade, kilimo, mafuta na gesi, madini, usafirishaji, tehama, ujenzi na utalii. Vile vile Wizara ya Mambo ya Nje kupitia kitengo chake cha diplomasia ya uchumi ichukue nafasi yake katika kuangalia utekelezaji wa makubaliano, bilateral agreement na protocol mbalimbali tulizo sign za EAC na SADC. Mheshimiwa Rais, jambo la saba, tunashauri pia taasisi za udhibiti kujiimarisha zaidi katika utoaji wa elimu, kwani sio Watanzania wengi wanafanya biashara wamesoma, na wapo wengi ambao hawana exposure kubwa katika mambo mbalimbali. Lakini pia kwa wafanyabiashara kuwatumia vijana ambao wapo mtaani hawana kazi, lakini wana elimu ya kutosha na wana uelewa mkubwa katika maeneo mengi ikiwemo teknolojia. Mheshimiwa Rais, naomba kutolea mfano Tukio la hivi karibuni la NEMC na wamiliki kati ya NEMC na wamiliki wa mabaa na kumbi za starehe. Mheshimiwa Rais, tulichukua initiative wiki hii ya kukutana na wadau hawa zaidi ya 80 wa mabaa na kumbi za starehe. Kikao pia tuliwaalika NEMC, tuliwaalika wataalamu wa sauti, sound experts, lakini vile vile wale ambao walikuwa wanalalamika kutokana na adha kubwa wanaoipata kuhusiana na kelele. Mheshimiwa Rais, tumeambizana ukweli. Katika karne ya 21 si busara hata kidogo kubishania kelele, wakati teknolojia zinazoweza kutusaidia kutatua changamoto zipo. Nimewaeleza wafanyabiashara na imani na wengine wapo hapa, kufanya biashara ambayo ina negative impact kwa jamii inayokuzunguka, biashara hiyo sio sustainable na haitakwenda mbali, ni kama biashara mufilisi. Swala la kelele zisizo na kipimo halikubaliki kwenye jamii iliyostaarabika. Mheshimiwa Rais, sasa hivi kuna vifaa na tumeelimishana ambavyo ukiset parameter sauti inatoka eneo hilo hilo ulipo, wala haitoki nje. Una set parameter, sauti unataka iende mpaka wapi. Vifaa hivyo vipo na vinapatikana, na kuna vijana wengi wa Kitanzania wapo mtaani, ni ma-expert katika masuala ya sound, wanaweza kurekebisha na kuchuja sauti. Mheshimiwa Rais, nafikiri wengi wanaweza kukubaliana na mimi kwamba mlio wa simu ya kitochi ni tofauti na mlio wa sauti ya simu aina nyingine. Katika majadiliano hayo tumeainisha mapungufu kwenye upande wa utekelezaji wa zoezi. Mapungufu yapo kwenye vifaa vya kupimia, vifaa vinavyoingizwa nchini kwa maana ya hizi speakers havina ubora na standard zinazotakiwa. Tunaiomba TBS iweze kuset standard ili tuweze kupata vifaa ambavyo vinafikia standards. Na wenye mabaa kutokuwa na wataalamu wa sauti, lakini wengine wamepewa leseni za kufungua grocery au kufungua maduka madogo ya kuuza vileo, lakini wamegeuza kuwa maeneo ya kupigia mziki na matamasha. Kwa hiyo tumekubaliana, na kipekee nimpongeze mkurugenzi wa NEMC, kikao kimekwenda vizuri, wadau wamefurahi na tumepeana muda wadau waanze kuwekeza kwenye vifaa ambavyo vinafikia kiwango kinachokubalika, vifaa vya kisasa, na wengine wenye kumbi waanze kuanza kuweka uwekezaji. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni kwenye tozo. Serikali kuu imejitahidi sana kupunguza tozo kwenye kila sekta, kilimo na maeneo mengine. Changamoto inayoibuka sasa hivi, serikali kuu inatoa tozo, serikali za mitaa zinaenda kutengeneza tozo zingine. Hizo zimekuwa kero. Tunaishauri serikali kuwa na control center kuratibu tozo zinazotolewa na serikali kuu na zile za halmashauri. Sasa hivi kila halmashauri inatengeneza utaratibu wake na inasema yenyewe ina sheria inayoweza kujitengenezea ili kuongeza mapato. Hizi zimekuwa ni kero. Mheshimiwa Rais, katika mkutano wa baraza wa 13 ulielekeza kuharakishwa na kukamilishwa kwa mchakato wa sera ya sekta binafsi. Na moja ya mambo muhimu ilikuwa ni swala la universal membership. Wafanya biashara wote kuwa organized kwenye sekta zao ili iwe rahisi kwa sekta binafsi kujifanyia self regulation kama hii tuliyojifanyia sisi wenye kumbi za miziki pamoja na NEMC. Tumetafutana, tumeyajenga, tumeyamaliza.
Bila kelele, bila kuwa na matangazo mengi kwenye vyombo vya habari, lakini swala limekwisha. Tunapokuwa tunajitafuta sisi wenyewe tunafahamiana, Mheshimiwa Rais, huko mtaani. Tunaomba kwa sababu kwa sasa hivi ni wafanyabiashara 100,000 tu ndio wako kwenye mfumo kupitia association zao. Wafanyabiashara mamilioni hawapo kwenye hizi association. Kwa hiyo rasilimali ya wafanyabiashara 100,000 haiwezi kuhudumia wafanyabiashara mamilioni. Tunaomba Mheshimiwa Rais, Wizara ya Viwanda na Biashara itusaidie kuharakisha jambo hili na liweze kufanyika kwa haraka. Mheshimiwa Rais, masuala yapo mengi. Ninakuomba kwa heshima na taadhima nitayawasilisha kwa wasaidizi wako mambo ambayo sitaweza kuyazungumza hapa kutokana na muda ambao nimepatiwa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi, naomba kuwasilisha.